Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaanza kumsifu na kumtukuza Allah tabaraka wa taala kama anavyostahili kusifiwa na kutukuzwa. Tunawatakia rehma na amani mitume wake wote, akiwemo wa mwisho wao nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rais wa Marekani Donald Trump bado ana mtihani mkubwa dhidi ya Iran, lakini kwa kauli yake ya jana inaashiria wazi kwamba hii kauli ikawa ni kauli yake ya mwisho. Huenda ikawa ni kauli yake ya mwisho. Amekuwa akifanya maigizo katika kauli zake tata tata mara kwa mara, lakini hii aliyoitoa jana huenda ikawa ya mwisho. Jana Rais Donald Trump, jana Aprili 4 mwaka huu 26, amezungumza na kusema kwamba anatoa masaa 48 ya mwisho kama ahadi yake. Irani anapaswa kukubaliana na maombi ya mkataba au mkataba ambao wameshauandaa waliowasilisha, au ataigeuza Irani kuwa jahannam. Hii ndio kauli ya Donald Trump. Imekuwa tofauti kidogo kulingana na rai zake ambazo alikuwa akitoa, na inaonekana kuna uwezekano wa kutekeleza kauli kama hiyo. Vita kama hivyo tulishavitarajia. Kumbuka tulishaongea. Kumbukwe kipindi Marekani inaingia vita vya pili vya dunia mwaka 1941, aliyekuwa tishio na mbishi alikuwa ni Japan, ambaye Marekani alishindana naye, lakini mwisho wa siku ikabidi atumie silaha ambazo wengine hawana, akatumia bomu la nyuklia. Lakini pia tumekumbuke Mtume sallallahu alaihi wasallam alishatabiri na kueleza kwamba Waarabu watakuja kukumbwa, watakuja kukutana na silaha ambayo, yani watakuja kukutana na janga litakalokuwa kama tauni, janga ambalo litawaangamiza Waarabu wengi sana. Janga hilo kwa mujibu wa ulamaa wa Akhiru Zaman, Sheikh Imran Hussein anasema ina uwezekano mkubwa ikawa ni mabomu ya nyuklia au bomu la sumu, ama ndio limetengenezewa sumu au virusi vya kimaabara ambalo litapigwa litakalowadhuru Waarabu wote pale, sio tu wa Irani bali Waarabu wote. Mimi binafsi nafikiri kuna uwezekano mkubwa ikatumiwa silaha ya sumu ambayo Irani hana au nchi za pale hazina, kwa sababu tayari inaonekana silaha za kawaida Marekani na Irani anaona hamwezi au wataendelea kupoteza muda. Kwa hivyo kuna namna huenda ikatumika silaha ya sumu, either nuclear au silaha ambayo inafanana na nuclear, yaani ni silaha za kibiology ambazo zinakuwa zina sumu ndani yake. Huenda ikatumika hiyo silaha. Lakini acha tusubiri masaa 48 yakifika, tutagundua kauli yake itakuwa ni kama kawaida au ni kauli ya kweli. Lakini chochote kitakachofanyika, endapo atatumia Trump silaha ya sumu kama hivyo nuclear, akitumia nuclear, vita itakuwa sio tu ya Irani tena, bali itaibuka vita kuu ya tatu ya dunia kutokana na mzozo huo, kwa sababu mataifa kama Urusi na China wako macho sana na Irani kwa sababu wana rasilimali zao pale. Lakini pia kutaibua hofu kwa kwao kwamba kumbe huyu bwana akianza ujinga wake anaweza akatuma nuclear huyu. Kwa panaweza pakaamka vita vya tatu vya dunia. Wacha tusubirie masaa 48, si mengi wala si mbali. Tutaona nini kinaendelea. Nini kinaendelea baada ya masaa 48. Lakini ahadi yake Trump ndio hiyo, lakini bado vita vinaendelea baina ya Irani na Marekani. Na jana kulifyatuliwa ndege mbili za Kimarekani, ndege moja kubwa ya Kimarekani ya kivita, na wakawa wanagombana kumpata rubani. Trump kasema wamemchukua rubani wao, wamemuokoa, lakini hatuna uhakika. Huenda Irani ilimchukua, maana Irani inadai ilimpata, Marekani inadai ilimpata. Irani ikatuma video au picha kwamba wako naye, lakini Marekani hakutuma. Kwa hivyo huenda ikawa ni propaganda.
Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Hebu tusubirie masaa 48, si mengi, tutapata kuona nini kinaendelea, nini kimejiri. Asalamu alaykum warahmatullahi.